Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapo tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya video ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Video hiyo inamhusu baby mama wa zamani wa Diamond Platnumz ambaye ni Tanasha Donna Oketch. Video hiyo Tanasha ameweza kuiposti kupitia ukurasa wake huu wa Snapchat na ni moja kati ya video ambayo mashabiki mbalimbali wamekuja wakaandika maoni yao. Tanasha amefanya surgery ya mdomo. Tanasha ameongeza lips denda kama unavyoendelea kutazama hapo. Ukitazama picha yake ya zamani na ukitazama picha ya sasa, unaona kuna utofauti mkubwa sana kutoka kwa mlimbwende huyu kutoka Kenya. Sasa Tanasha Donna baada ya kufanya surgery ya mdomo, mashabiki mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao wakizungumza kuhusiana na hiki ambacho amekifanya Tanasha Donna Oketch. Tanasha amefanya surgery ya mdomo kaongeza lips denda. Je, vipi hapo kapendeza au kazingua sana? Dondosha maoni yako hapo chini. Tanasha Donna, je, amependeza au amezingua kinoma? Mashabiki mbalimbali na wao pia wakaja kaandika maoni yao baada tu ya Tanasha Donna kuweka wazi kwamba ameweza kufanya surgery ya mdomo. Ameongeza listi ya masaa ambao wamefanya surgery ya mdomo akiwemo Zari the Boss pia alishawahi kufanya surgery ya mdomo. Lakini Malaika ambaye alikuwa ni mpenzi, alikuwa mke wa Ricardo Momo, na ni miongoni mwa watu ambao wamefanya surgery. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mbona kama amekula korosho mbichi yenye utomvu. Naambiwa Tanasha Donna Oketch mbona kama amekula korosho mbichi yenye utomvu. Lakini alikuwa na mdomo mzuri tu mbona. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani Mungu anakuumba vyema, unaona kakosea. Sasa huyu Tanasha ulikuwa na ubaya gani wewe? Mwenyezi Mungu anakuumba vyema, lakini wewe unaona kabisa Mwenyezi Mungu amekosea, unaenda kumkosoa. Wewe Tanasha Donna Oketch ulikuwa na ubaya gani? Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba ukisikia mdomo pakacha ndo hilo sasa. Ukisikia domo pakacha ndo hilo jamani. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kuna mmoja alifanya surgery ya kikojoleo kiwe kifinyu, kumbe ndo waliongeza. Sasa hivi hata kuingiza mbuzi aingie mzima mzima, ukitaka nikupeleke yupo Kigongo hapo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba dada, mdomo umeupoteza, umeuharibu, umekuwa mbaya. Anyway, dada Tanasha Donna Oketch, mdomo umeupoteza, umeuharibu, umekuwa mbaya. Lakini huyu hapa akaja akasema sasa kaongeza mdomo alafu pua kasahau vitundu vya pua. Tanasha Donna umeongeza mdomo lakini umesahau vitundu vya pua. Lakini hiyo yote ni kutafuta upacha na Mondi, umrudie au sio kwa mdomo hilo. Anaambiwa hayo yote anayoyafanya Tanasha ni kutafuta upacha na Diamond Platnumz ili aweze kurudiana naye. Lakini Diamond mtupu saizi vipi kwani? Lakini sio ya kuzungumza haya. Lakini huyo akaanza kwa emoji za kucheka akasema Mungu nisaidie. Lakini huyo hapa akaja akasema kwamba mitoto ya kike siku hizi sijui inapendaga nini sometime. Sasa kama hapo ndio kapendeza au nini, lakini bora hata ungebaki ulivyokuwa, hapo umeharibika kabisa. Lakini nchi yangu inashika nafasi ya tatu kwa kuwa na warembo Afrika. Tanzania inashika nafasi ya tatu kwa kuwa na wanawake warembo kweli kweli Afrika. Lakini mabinti, hii tabia itawamaliza. Asali yake ni kubwa mno. Tabia ni kukosa raha baadaye, ambapo atapata responsibility mbaya kwa mashabiki wake tofauti tofauti, ambayo alitegemea ni nini? Alitegemea mazuri, sasa mashabiki wanamkataa. Je, atafanya surgery tena ya kurudisha mdomo ulivyokuwa awali?
Ukipokelewa vibaya na mashabiki wakadai ya kwamba hujapendeza sijui nini, wakakuataki kweli kweli, je, utarudisha mdomo ule wa mwanzo au la hasha? Maoni ya mashabiki ni mengi kweli juu ya hiki ambacho ameweza kukifanya Tanasha Donna Oketch.